15,000 na mifugo 5,000 kwenye kaunti ya Taita Taveta watanufaika na uzinduzi wa mradi wa maji wa Ngolia-Mbololo ambao umefanikishwa kwa ushirikiano na serikali ya Taita Taveta na mamlaka ya kitaifa ya kukabili ukame nchini. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Serikali ya kaunti ya Taita Taveta ikishirikiana na mamlaka ya kukabili ukame nchini imeweza kuzindua mradi wa maji wa takriban zaidi ya shilingi milioni 50 katika eneo ama mradi wa Ngolia Mbololo ambapo utakuwa unasaidia zaidi ya wakazi 15,000.
Tumekuwa tushikana na mashirika tofauti tofauti, lakini National Drought Management tulishikana pakubwa sana. Kama mradi kama huu unakuta kwamba Drought Management walitoa karibu ya zaidi ya 34 million na jimbo letu county tukatoa zaidi ya 16 million. Tukashikana ndio tukaja na huu mradi ambao utafaidi jumla ya watu wote karibu 15,000.
This is a very good project that is serving around 15,000 persons and around 5,000 livestock. The piping has been done partly by the county government of Taita. In fact, it's one of the county government that has partnered with us very well, and that's why you are seeing us coming back here again.
This is an intervention that has been put by the national government, supported by the county government through the technical support as well as the financial support to be able to enable our people have clean and safe water. As has been indicated, we are going also to support in the next financial year in restocking the Galagot within this community. So with that, it is my request to the community that are benefiting from this water to safeguard these resources.
Na ni baadhi ya kauli tu kutoka kwa gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime pamoja na wakuu wa mamlaka hiyo kuhusiana na mradi katika maeneo haya ambayo ni maeneo kame. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Kwingineko.